Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa bado na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana. Baada bwana ya video ya Fahyma pamoja na Rayvanny kuwa imepostiwa na watu wanasema kwamba mapenzi yao bado yanaendelea licha ya Paula kuwa anarusha vijembe, licha Paula kurusha maneno ya hovyo, maneno machafu kwa Rayvanny, lakini bado Fahyma yale maneno hayambuguzi, yale maneno Fahyma hayamtoi kwenye reli. Yani yeye bado ameshikilia msimamo wake kwamba bwana anampenda sana Rayvanny. Naona bwana, na hata watu wanavyozidi kumsema vibaya ndivyo hivyo hivyo naye anaongeza chachu ya kumpenda mume wake. Watu wanaongea mengi, lakini ndo hivyo Fahyma amenata kwa Rayvanny, yani ndo kwanza habanduki. Na hapa bwana kuna video ambayo imeweza kupostiwa, alafu comment za waja hapa ni nyingi kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba hakuna mwanaume anayeibiwa, wanaenda wenyewe kwa tamaa zao binafsi. Huyu akaja akasema kusema ukweli, Fahyma ana moyo sana du, utasema ana ulemavu vile. Huyu akaja akasema ni ujinga tu, pia angeacha kujichoresha hivyo kila siku, ni wao tu. Kwa kwenda wakwende huko watu achie Paula wetu. Hapo wanaona wanamkomoa Paula, kumbe hata hana muda, yuko bize na mtoto wa watu. Huyu akaja akasema kichambo kimemuingia pipilo, anasema katoa shanga kichwani. Huyu akaja akasema kwamba kiukweli shoga yangu, kichambo kitakatifu kimemkolea. Faa mchezo nini? Anasema kwamba dada Paula ni wa moto. Huyu akaja akasema kwamba Fahyma ni kazuri sana, sema hajapata mtu sahihi. Yakaja akasema hana uzuri wowote. Yakaja akasema basi sawa, wewe ndo mzuri. Mwingine pia akaja akasema kwamba Paula ni kiboko yako Rayvanny, najua bado nampenda sana, lakini ndo hivyo, una nafasi ya kumpata tena, kwa sababu kwamba mna kazi ya kushabikia uzinifu tu, kwa sababu kwamba Fahyma mdomo wake umekaa klaski, kwamba umekaa klaski. Huyu akaja akasema kwamba huyu Rayvanny atazunguka kote ila atarudi hapa. Huyu akaja akasema kwamba kapo ya zamani hao ni zilipendwa. Mnamwiga Paula na Marioo, mbona toka mwanzo zamani hamkuwa na hayo mashauzi, hampendezi yani wazee wote wafupi kama kitunguu maji. Huyu akaja akasema kwamba wewe chizi nini, eti toka mwanzo hawajakuwa hivyo, we kweli mshamba, umenunua simu mwaka huu nini? Hao wako live kitambo, furma haba, endeleeni kuumia tu nyewe wenyewe. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba, anasema kwamba na big nose wake, anasema kwamba hana habari. Huyu akaja akasema kwamba Rayvanny hanistui mwanaume anayemkubali, kwamba mwanaume anayemkubali Mo kwenye uhusiano bongo ni Billnass tu basi. Huyu akaja akasema hii ni wiki ya reality show, ngoja nikae vizuri. Anasema kwamba naona Rayvanny na Fahyma wameanza kurusha vipande vipande, bongo kutamu jamani. Huyu akaja akasema Leivishanga katoa vishanga kawa kama pipilo. Huyu akaja akasema kwamba batu mbona isho ndogo do jamani, sijui maana gani. Kwa sababu kwamba nyie nao mmeshatuchosha, hapo ndo mnapomdolishia Paula. Anasema kwamba au ndo nini sasa? Paula mwenyewe hata hana muda, hebu msitumalizie bando. Anasema sasa ndo dunia nzima nyie ndo kwamba sasa ndo dunia nzima nyie ndo wa kwanza au ni aje? Hebu acheni ulimbukeni bwana. Akaja akasema hainogi. Anasema kwamba hawana hata haya, toka zamani mlikuwa wapi? Mbona hamkuwa mnafanya hivyo? Mnamuiga Paula pamoja na Marioo. Aiwa, wachawi nyie. Fahyma kasula kama bungo. Huyu akaja akasema kwamba muone na makeup yake ya Kiswahili usoni kama amefumaniwa jamani. Tafuta hela dada, jinsi ulivyo na kumsema Fahyma nakuhurumia sana, tunakuhurumia na mitege yako kama umetoka Kasuru, mshamba wewe usiyekuwa na kichwa wala miguu. Hapa naona watu wameanza kujitukana wenyewe kwa wenyewe. Huyu akaja akasema wewe ni kimvuli tu, utabaki kuwa kimvuli. Lakini Paula ndo anayetoka na Rayvanny. Kwamba bwana Fahyma ni kimvuli tunatabaki kuwa kimvuli. Lakini mtu anayetoka na Rayvanny Ni Paula. Hapa mwingine pia akaja akasema, anasemaje huyo? Anasema kwamba we bwana wako hajawahi kukuchiti, au amerudia comment kwa sababu kwamba bora mwanaume achit akufiche, sio hadharani, kwani Rayvanny ni mara yake ya kwanza kufanya hivyo. Hata kwamba hata kwa Nana silikuwa ni hadharani. Hajiamini, kila siku anarudiwa kama kitanda. Unaona bwana kwamba Fahyma hajiamini, yeye siku zote anaachwa na kurudiwa kama kitanda. Unaona bwana kwamba mwanamume hamuheshimu mwanamke wake. Mwanaume hamuheshimu mwanamke wake. Anafanya vitu hadharani tena makusudi. Anafanya vitu hadharani, kila mtu anaona, kitu ambacho kuna baadhi ya mashabiki hawapendi. Kwa sababu kwamba hii cover kaimba nani please? Anayejua mwimbaji aniambie. Huyu akaja akasema kwamba Paula itakuwa ni kiboko yao, kitambo walikuwa wenyewe wapo private. Kwamba Paula itakuwa kiboko yao. Kitambo walikuwa wenyewe wapo private eti. Huyu akaja akasema kiboko ya kuchezewa na kuachwa. Huyu akaja akasema kwamba sasa si bora Paula, hapa sina utimu. Manake Fahyma kwa mujibu wake since 2015 ako na huyo jamaa. Hakuna dalili hata ya pete. Anasema jamaa anaenda kukitembeza, we anampokea tena na kashajua udhaifu wake, afu asemi hachezewi kwamba alafu husema hachezewi, Fahyma ndo anachezewa, hajui thamani yake. Mfano huu ujinga anaufanya Rayvanny hadharani, unadhani angelikuwa kazaa na wakina Zari the Boss Lady wangekubali kufanya huo upumbavu? Anasema hata mtu mwingine anayejitambua asingekubali. We tetea we, ila ukweli Fahyma hajui thamani yake. Hata watangazaji wameliongelea hilo. Anasema kwamba Fahyma akampenda sana Rayvanny, ila jamaa ana heshima naye na hampendi. Naona bwana. So yeah, hapa anasema watu wanalijua hilo, watu wameshaliona hilo kwamba bwana Rayvanny hampendi Fahyma, ni anamchezea tu, hana heshima kwake. Weka komenti yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.